Ehe, hayawi hayawi sasa yamekuwa haolewi bana. Sasa mwanadada huyu anakuja kuolewa, ambapo hapa nazungumzia ile ndoa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, ambapo bwana unaambiwa kabisa sasa ile siri ambayo ilikuwa imejificha sasa imeweza kukunjuliwa, na huyu ndio ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz ambaye ni TanashaDonna Oketch. Na hii yote ilitokana na yale maneno ya Sallam SK, ambapo aliweza kusema kwamba aliweza kumwambia Diamond Platnumz siku ambayo ni siku ya kuzaliwa kwake kwamba happy birthday mzee wa ndoa, na kutakia maisha marefu yenye baraka tele. Mr Lion birthday imeangukia Zanzibari, halafu ndio nipo kwa njia. Always mengine tutaongea, tunakuombea uchangie mada kwenye grupu la harusi Diamond Day, ambapo Diamond aliweza kucomment pia na kuweza kucheka, alafu akasema Mendrez, lakini Babutale pia akaweza kusema CCM oye. E bwana, kitu hiki hapa ni kitu ambacho ama ni fumbo kubwa sana, lakini watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz anaenda kumuoa TanashaDonna Oketch, kwa sababu dalili zote zinaonyesha kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akimkubali sana TanashaDonna Oketch in one way or another way, kwa sababu TanashaDonna Oketch hajawahi kuyumba, hajawahi kuwa tofauti kabisa na kutaka kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz pia anaonekana kabisa kumpenda sana TanashaDonna Oketch, lakini hakuna chochote ambacho kinaweza kwenda tofauti, kwa sababu kila mmoja anaamini kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akimkubali sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kingekuwa bora sana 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 na kingekuwa chema sana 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 kwake yeye Diamond Platnumz au TanashaDonna Oketch, kwa sababu watu hawa hapa ni watu kama vile ambao wana mechi, lakini kila mmoja akionekana anampenda mwenzake kinoma noma. Je, sasa ni kweli kabisa Diamond Platnumz anaweza kumwoa TanashaDonna Oketch? Hilo ndo fumbo ambalo lipo na mtu yoyote hawezi akalitegua fumbo hilo hapo, kwa sababu moyo wa Diamond Platnumz ambaye anao ni yeye mwenyewe. So sisi hapa tunaweza kubwatuka, tunaweza kuongea chochote, lakini at the end of the day asiolewe TanashaDonna Oketch. Nitaficha wapi roho yangu mimi? Lakini na imani kabisa kwa maombi yenu wote mashabiki wa TanashaDonna Oketch, kwa maombi yenu mashabiki wote wa Diamond Platnumz, basi mnaweza kuamini kabisa kwa maombi yenu mnaweza mkafanya basi sukari ikageuka kwa chumvi, mchanga ukageuka kwa sukari, kwa sababu kila kitu kinaweza kuwezekana katika hii dunia. So TanashaDonna Oketch anaweza akajizolea jombo lake hilo hapo la Diamond Platnumz na maisha mengine yakaweza kuendelea. So TanashaDonna Oketch amekuwa mwanamke mwenye bahati sana na akitajwa sana katika midomo ya watu kwamba ndio mwanamke ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Sisi tunasikilizia tu kuona kwamba je, ni kweli TanashaDonna Oketch anakwenda kuolewa au namna gani, vipi?
Ni kweli kabisa TanashaDonna Oketch ana kila sifa, ana kila sababu ya yeye kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, lakini pia tunajua kabisa ni mwanamke ambaye kusema kweli anajiheshimu sana, lakini pia na uzuri wake ukiwa unachangia. So kitu hiki hapo kinaweza kikawa ni chachu au kikaweza kikawa ni moja kati ya sababu za yeye Diamond Platnumz kumweka TanashaDonna Oketch kama first priority ya mwanamke ambaye anatakiwa kumuoa. So basi TanashaDonna Oketch akiwa anatajwa katika midomo ya watu wengi kwamba inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz. So sio mbaya kwa sababu kila mmoja anamjua TanashaDonna Oketch, kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch ana behave, lakini ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch pia ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. So kila kitu, kila sifa ambayo Diamond Platnumz atahitaji kumwoa TanashaDonna Oketch, TanashaDonna Oketch amekuwa nayo, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinagea watu wasiwasi na kudhani kwamba Diamond Platnumz moja kwa moja anaweza akawa anaenda kumwoa TanashaDonna Oketch. Ikiwa Hamisa ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye amezaa na Diamond Platnumz mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Kwa hiyo kitu hicho hapo, lakini pia na sababu nyingi nyingi sana zinaweza kusababisha ama zinaweza kupelekea Diamond Platnumz moja kwa moja akaenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, kwa sababu kitu hiki hapa kinajionyesha wazi kabisa. Hauwezi kukibishia wala hauwezi eti ukaongea sana kutokana na kitu hiki hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli, hata kama ni wewe ungeweza kuona dhahiri kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ana kila sifa, ana kila sababu ya kuweza kumensheniwa ama watu kuweza kumention kwamba atakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimeweza ku make headline nyingi sana, watu wengi wameweza kufikiria mambo mengi sana kwamba it is true kwamba Diamond Platnumz anaweza kwenda kumuoa Hamisa Mobetto. So japokuwa watu hawajaprove ile 100%, lakini kuna zile chembe chembe ambazo za ukweli zinaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Sisi tunasikilizia tu kwamba ni Hamisa Mobetto au ni nani, lakini watu wengine pia wakiamini Zari pia ni mmoja kati ya wanadada ambao kusema za ukweli wana hadhi, lakini pia wana ule boss lady ambao unaweza kuambatana na Diamond Platnumz. So all of them, many people, she believe that they believe that kwamba Zari the Boss Lady anaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wana first priority ambao pia anaweza kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakipatwa na kizunguzungu sana katika vichwa vyao kwa sababu hawaelewi nani anaweza akaenda kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani kwamba kitaweza kuhappen, kwamba Zari the Boss Lady kweli anaingia madale kwa nyumba ya Diamond Platnumz au la, kwa sababu kila kitu sasa hivi hakipo wazi vile, lakini ndoa ndo tayari ishatangazwa na harusi ndo hivyo ishatangazwa. Kwa hiyo watu waandae madela, watu waandae nini, Zari the Boss Lady anaingia kwenye nyumba. E bana, mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Lakini Zuchu pia asisahaulike kabisa katika swala hili hapa la yeye kuolewa kwake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ama moja ya wadada ambao tunaona kabisa wakiwa wameshikiliwa ama roho yake ikiwa imewashikilia familia nzima ya WCB. Hakuna mtu pale WCB ambaye hamkubali Zuchu, na Diamond Platnumz ameona kabisa Zuchu ni mwanamke ambaye lazima awe naye moja kwa moja, awe naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba anamfikisha pale ambapo anahitaji kufika, kwa sababu ndio mtu ambaye anaonekana kabisa yeye anakwenda kufanya au anakwenda kufanya revolution ile ambayo ni ya pale WCB kwa watoto makwini, kwa sababu kibongobongo tunaweza kusema kabisa Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema kweli kwa sasa hivi anaweza akawa nambari moja kama usipokuwa makini au wengine wasipokuwa makini, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana kwa muda mchache na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu ana kitu ambacho ni special kipo ndani yake, na watu wakiamini kabisa Zuchu anaweza kuja kufanya maajabu makubwa sana katika tasnia hii ya music. Lakini pia vile vile wakiamini kabisa kutokana na ile priority ambayo Zuchu amekuwa akipewa sana WCB, hii inatokana kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zuchu. So kitu hiki hapo kimekuwa kikubwa sana na kila mmoja hataki kuamini kama kweli Zuchu anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja akiwa anasubiria na kwa shauku kubwa akisikilizia kama kweli itaweza kuhappen au la. Lakini tu nikwambie kabisa usiwe na wasiwasi, kitu hiko hapo kinaweza kuja kuhappen au kisiweze kuhappen, kwa sababu orodha ya wasichana ambao Diamond Platnumz anakwenda kuoa kusema za kweli ni kubwa sana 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 sana. Jihan naye pia aliweza kutikisa kwa muda wake, kwa masaa yake tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa Diamond Platnumz kwa mwanamke ambaye sasa hivi anadate naye ni Jihan. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akimtolea sana macho Jihan na wakiamini kabisa hakuna mwanamke yoyote ambaye yupo katika mgongo wa Diamond Platnumz au anaenda kuolewa na Diamond Platnumz zaidi ya Jihan. So kila mmoja aliamini hivyo, na kitu hicho hapo hauwezi ukakikataa wala ukakibishia kabisa, kwa sababu kila mmoja tunamjua Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za kweli hauwezi ukamgaia 100% kwamba mtu fulani hadeti naye. Lakini Jihan tumemwona kabisa ni mtu ambaye aliweza kupostiwa katika familia ya Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz aliweza kumposti, Queen Darlin aliweza kumposti, Esma aliweza kumposti. Kwa hiyo kitu hiko hapo kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaenda kumwoa Jihan. Je, sasa hii hapa watu wengi pia wanamnyoshia vidole na kusema kwamba Jihan inawezekana akawa mmojawapo kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Binti wa Kigogo kutoka Dubai pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakitajwa sana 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 kwamba wanaweza akawa mmoja kati ya wadada ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anahitaji mtu ambaye yuko quality, ambaye yeye kama yeye yani tunaweza kusema kwamba ile CV ya familia yao ni kubwa sana na ambayo inaweza kumechi na Diamond Platnumz. So inaonekana kabisa dada huyu wa Dubai ameweza kushikilia Moyo wa Diamond Platnumz, lakini pia katika familia ya Diamond Platnumz. So inawezekana watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz akaenda kumuoa, inawezekana akaenda kumuoa dada huyu hapa ambaye yupo Dubai kule pande za Uarabuni, na kila mmoja akiamini kabisa dada huyu hapa ana kila sababu na ana kila kigezo cha yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wakiwa wakikisubiria na wakiamini, inaweza ikawa kweli kabisa ni bahati ya mwanadada huyo hapo kutoka pande za Uarabuni ambapo ni kule Dubai. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.